Subscribe Miujiza TV.
Yes bwana, mambo vipi? Inakuwaje mwana Miujiza TV? Karibu sana bwana ndani ya Miujiza TV, na leo tupo bwana wanapaita za KM. Lengo ni moja tu, kupiga story na wadau na wanetu sana. Ni issue nzima ya kuhusiana na Mbosso Khan Mshedede, Baba Levo na Diamond Platnumz. Nadhani wote tunafahamu kwamba Baba Levo bwana alianzisha jambo, lakini lile jambo kwa upande wa Mbosso hakulipokea poa. Kwa hivyo stories zikawa nyingi, mambo yakawa ni mengi, lakini tukaona si vyema, acha tuingie mtaani kuchukua mtazamo wa wadau mbalimbali, ni nani mwenye makosa kwenye issue nzima ambayo imetokea kwa sasa. Anko, mambo vipi?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, sasa kuna story ambazo zipo, aliyekuwa msanii wa Wasafi Mbosso, umeelewa sijui, baada ya kutoka Wasafi akafanya albamu yake inaitwa Room Number 3 EP yake. Lakini miongoni mwa kazi ambayo iliyo trend katika kazi zake hizo kuna ngoma inaitwa Power. Power, Power. Lakini Baba Levo ambaye yupo Wasafi pia, Baba Levo ni mshauri wa Mondi, ni rafiki, amesema hiyo ngoma Mondi amehusika kwa asilimia 50. Kwa hiyo stories zikaanzia hapo. Mwisho wa siku Mbosso akaona kama hakupendezwa na hiyo story na nini. Wewe unaona Baba Levo yuko sahihi kwa hiyo issue?
Yani Baba Levo hayuko sawa. Kwanza namkubali Mbosso Khan, muhindi wa Rufiji, na ni ndugu yangu wa Kibiti, ni muhindi wa Rufiji, yuko vizuri, na katika ngoma zake zote ambazo amepiga namkubali Mbosso Khan. Baba Levo hayuko sawa. Kwanza Mbosso hakuna nyimbo aliyoimba ikawa na ubaya. Nikuimbie nyimbo moja.
Niambie kwanza.
Asomani, Asomani, Asomani ni mwanangu sana, tunaamini ni safi, lakini namkubali sana Mbosso.
Achana na singeli hiyo.
Mbosso yuko sawa, Baba Levo anakosea.
Sawa, lakini Mbosso yuko sawa, lakini tuliona clip kabisa za video zikionyesha kweli Diamond anaweka vitu fulani studio. Kilichotokea pale Mbosso ni kukubali tu, alafu mwana hajakubali
Hamna figisu, figisu, figisu. Mbosso kama Mbosso, muhindi wa Rufiji, muhindi tumpe haki zake. Mbosso kama Mbosso tumpe haki zake.
haki zake. Baba Levo ana fitina kwa maana
Baba Levo sasa mchawi yule, tunasema kijagula, anamuonea donge dogo, yuko vizuri.
anamuonea donge. Sasa neno moja kwa Baba Levo, hebu zungumza, angalia kamera, mwambie kitu Baba Levo bwana, kwa sababu Mbosso unajua ametoka.
Baba Levo, Baba Levo, Baba Levo, Mbosso Rufiji, mi Rufiji mdengeleko hapa, achana na Mbosso, usilete figisu. Nimemaliza shehe.
Asante bwana, nipo na brother hapa. Brother, mambo vipi ndugu yangu?
Ya fresh.
Kinyamwezi, naona umepoa mwanangu.
Tulia tu hapo mtaani.
Yes. Hapo kijiwe chako au unapiga story na wana tu au ndio sehemu ambayo unanielewa?
Ah, fresh.
Sawa, kuhusiana na issue nzima ya Mbosso Khan na Baba Levo, wewe sakata kwanza unalifahamu?
Ah, hiyo issue naifahamu kwa sababu ni mtu wa kufuatilia fuatilia mambo ya mtandaoni.
Ya, kwa hivyo sasa mtazamo wako wewe unavyoona chanzo ni nani ama tatizo lilianzia wapi au kosa la Baba Levo ni lipi? Kwa sababu Baba Levo yeye alicomment tu kwenye page na kusema kwamba kwenye hiyo ngoma ya Power Diamond Platnumz amehusika kwa asilimia 50, na baada ya Mbosso kuulizwa baada ya kufanya interview kwa baadhi ya vituo Mbosso design kama hakukubali kutoa hiyo credit ya kusema kweli amehusika, umeelewa? Na hicho ndio kitu ambacho Baba Levo akikumpendeza, ikapelekea Baba Levo kusema kwamba wasanii hawana shukrani, stuff like that. Wewe kama hiyo unaizungumziaje?
Ah, ile issue mimi nilimsikiliza Mbosso. Nilimsikiliza Mbosso, aliongea vizuri. Si unajua? Unajua nyimbo, sawa, nyimbo kama nyimbo. Unaposema mtu fulani kashiriki kwa 50%, maanake ni nusu ya wimbo, umeona? Kwa majibu aliyotoa Mbosso ni majibu ambayo yamenyoka. Umeona? Ah, kwa sababu Mbosso anaujua muziki, umeona vizuri, umeona? Kwa hiyo alijibu kiutu uzima, alijibu kwa heshima, hajakosea. Isipokuwa tatizo lipo kwa wapambe yani. Umeona, kwa sababu Baba Levo ni kama mpambe. Kumbuka hata Mondi naye aliandika akasema kwamba sijui alisema kwamba sina mzungumzaji sija
Ya, alisema sina mzungumzaji wa familia ama wa label, na jambo lolote ambalo linanihusu mimi nitalizungumza mimi mwenyewe. Kwa hivyo alimsihi Mbosso kwamba design kama achane na Baba Levo kwa anachokizungumza, na kwa sababu Mbosso aliamini kwamba maneno yale yametumwa na nani, yaliyozungumza Baba Levo ametumwa na Mondi, ila Mondi alimwambia mimi sijamtuma mtu, lakini Mbosso design kama akiendelea tena kwenda mbali na akiendelea tena kama kutoamini yale maneno pia ya nani, ya Diamond Platnumz.
Kutoamini au kuamini inategemea, kwa sababu Mbosso kakaa WCB muda mrefu, kwa maana kwamba anawajua wote, yani kila kitu, tabia zao, nyenendo zao, kila kitu anakuwa anafahamu. Kwa namna moja au nyingine, sawa, Baba Levo amekosea kuzungumza vile, ukizingatia yule pale dogo ndo katoka, ndo kwanza katoka, anajitafuta na vitu kama hivi. Katika vitu ambavyo mimi nilimpa big up, lile jibu alilojibu kwamba naweza nikajibu nikawa nimemheshimisha Diamond, lakini pia naweza nikajibu kama nimefanyaje, nimemdharau Diamond, ila vizuri zaidi kama atakuja kuzungumza yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa kinywa chake kwamba maana kweli mimi nimemwandikia Mbosso ile nyimbo kwa 50%, ndio naye atafanyaje, atatoa majibu. Umeona?
Maneno ambayo yanazungumzwa na vitu ambavyo vilivyopo kwenye uhalisia, baadhi ya wasanii wengi ambao wanaotoka WCB Wasafi design kama wana baadaye wanakuwa kama ni maadui ama wanajitengeneza kwa maneno ya watu, na hata kuna baadhi, kwa sababu tumeona kwa Harmonize aliwahi kufanya interview wakati nadhani atoka Amerika kitu kama hicho airport, na akamzungumzia sana Diamond Platnumz, umeelewa, akamwaga mambo mengi sana. Kwa hivyo watu wanaamini kwamba hata Mbosso pia huenda akawa sehemu kama ya kutoshukuru kwa msaada ambao aliopewa na nani, na Diamond. Na ndio maana Baba Levo katika stori zake anasema kwamba kwa nini wasanii washukuru? Wewe Mbosso unamzungumziaje Mbosso kama Mbosso kwa nidhamu yake? Unaamini kwamba Baba Levo Mbosso anaweza akawa sehemu ya kutoshukuru msaada ambao aliopewa na Diamond?
Mimi Mbosso kusema kweli, kwa sababu nimeanza kumjulia Yamoto Band. Umeona? Toka ya moto anafanya vizuri, anafanya vizuri. Mpaka lile kundi linakuja kuvunjika, akachukuliwa akapelekwa pale WCB, kapigwa support kwa sababu WCB tunajua ni lebo kubwa. Umeona? Kwa hiyo pia kutoka kwake pia pale WCB hajalipishwa kitu chochote. Umeona? Sasa ukiona mtu paka anaamua kumwacha mtu pasipo kumlipisha kitu chochote, tafsiri yake ni kwamba kaona kama pale kunafanyaje.
Kuna kitu
Kwa hiyo hii inaleta picha mbaya kwa watu ambao wanakuwa huko nyuma ya nani? Nyuma ya Diamond. Ila katika kuishi, unajua ukiishi na mtu muda mrefu sana, afu ukizingatia ile ni crew, ilikuwa ni crew kubwa, kuna kuzoeana. Umeona? Kuna kuzoeana. Siku mtu akiwa na anatoka, unahisi kama kuna kitu kina miss, kitu kikubwa sana, ule uwepo, umeona, hivi na hivi na hivi.
sawa sawa,
Kwa hiyo hapa katikati vitu kama hivyo vinakuwaga vinatokea, umeona. Kwa hiyo katika moja na mbili, Mbosso yuko vizuri, ana heshima, watu wanamkubali, watu wanampenda, na ndio maana hata Diamond mwenyewe aliamua kumwacha bila kufanyaje, kumlipisha kitu chochote.
bila kumlipisha.
Hii isipokuwa hawa wasanii mara nyingi sana, umeona, ni watu wa kutengeneza vitu ili mambo yao yazidi kuwa kuongelewa, umeona, kila siku wazidi kuwa hapo
Sawa sawa, kwa wanasema kiki kiki wanasema.
inaweza ikawa Baba Levo kaongea vile, ile imesababisha wale watu kuwa wapo kwenye chat kila siku. Sisi tunawazungumzia, umeona, tunataka tujue naye Mbosso kajibu nini, tunataka tujue Diamond kafanya hivi kafanya hivi.
Okay.
Kwa namna moja au nyingine inawafanya kila siku waendelee kuwepo, umeona. Kwa kinaweza ikawa ni kitu kibaya, lakini pia kwa upande mwingine kina faida kwa asilimia fulani.
Wow.
Haya,
Sawa, umezungumzia Wasafi ni lebo kubwa na ni kweli na mimi mwenyewe naamini hivyo, lakini tumeona kwa upande wa Lavalava design kama sawa, of course ni star mkubwa, amefanya vitu vikubwa, lakini kama kwenda sana kama wenzake. Na baada ya kuondoka Wasafi pia watu Tanzania wengi wadau wa muziki walitamani pia kumuona baada ya Mbosso kuachia EP yake Room Number 3 na kwenda viral, waliamini pia Lavalava akiachia EP yake Time wakiona pia inaenda, lakini tumeona kama EP ya Lavalava imepigwa. Wewe unamzungumzaje Lavalava? Na Lavalava juzi aliposti maneno akasema kwamba katika wasanii ambao wanafanywa fitina hamna msanii anayeweza mimi kufanywa fitina. Wewe unaamini Lavalava kutokwenda viral ni kwa sababu ya fitina?
amna, unajua muziki una mambo mengi sana. Sawa, Lavalava tukiongelea kimziki ni msanii ambaye mziki anaujua na mziki anauweza, umeona. Lakini katika swala la kuhit nyimbo, kuhit yani hit song, yani kufanya mziki ukawa ni mziki pendwa, ukipita mtaani unausikia kwenye malibrary, kwenye mabaa, kwenye hivi kwenye hivi, hicho pia ni kitu kingine, umeona.
Hit song.
Ila nahisi tu ni kama nyota imefifia fulani, kwa sababu kama support anapata, au sio bana, kama jina analo kubwa, umeona, lakini mziki pia anafanya mziki mzuri, lakini hauendi, kwa maana kwamba ni nyota tu inakuwa imeshuka.
Sawa, mimi nisikuchoshe sana. Labda nikupe time hapa kuzungumza na wadau wa entertainment wanaopenda burudani, lakini mashabiki wa Mbosso, mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa wasanii wengine, kama una neno lolote la kuwaambia wasanii sasa, jinsi gani waishi maisha fulani ambayo mashabiki zao huku kuna watu wanaumia, wanajua leo hii kuna watu wakimwona Mbosso wanakwenda against na Diamond, kuna mashabiki wanaumia. Sasa wewe kama mdau, nini neno lako kwa wasanii?
Yako mengi isipokuwa upendo. Unajua upendo ni kitu kikubwa sana. Unaona hata vile Diamond anapokuwa anawachukua watu anawasajili kwenye lebo yake kwa sababu tu ya upendo, umeona? Wanajua wasanii wetu sisi wa Bongo asilimia kubwa hawapendani na wanaishi kimatabaka matabaka. Hicho ndo pia kitu kinachosababisha hata muziki wetu unakuwa pale. Mfano ukiangalia wa Nigeria ni watu ambao wanasapotiana, umeona? Yaani huyu anataka aende, lakini pia nyuma anataka kuna watu fulani waende. Kwa sababu ya nini? Upendo, mshikamano, umeona? Kushirikiana. Kwa sisi tuna msanii mkubwa, au sio maana, katika nchi yetu Diamond. Hilo alipingiki. Umeona? Sasa ilikuwa inatakiwa tuwe tuna kina Diamond hata watatu, wanne, watano.
Tuone
Ehe. Sasa tutawapataje kina Diamond wengine? Ndio kama nilivyokuambia, muziki una mambo mengi, kuna kubaniana, umeona? Kuna chuki za hapa na pale. Chuki zinasababishwa na nini? Kwa sababu hatuna upendo. Kwa hiyo wasanii waishi katika hali ya kupendana, kusapotiana. Wasanii wa hip hop wakubwa wawasapoti wasanii wadogo wa hip hop, samane, ili wana wenyewe wafanyaje, waende, kwa sababu unajua hawa upcoming huwa vichwa vyao, akili zao zinakuwa zinachaji sana. Hawa wanakuwa mambo mengi, pia akili zinakuwa zishafanyaje, zishasinzia, umeona, zimeshuka, yani ile kulizika, umeona. Haya, kwa hiyo kikubwa mimi nawahamasisha wasanii wa Bongo wapendane. Hii itasaidia sana kufanya muziki wetu uende, lakini sio wasanii tu, hata media, umeona, kuna baadhi ya media pia nazo zinakuwa zina zenyewe kwa zenyewe zina chuki na wasanii, umeona. Unakuta kuna msanii nyimbo zake asipigwe radio fulani. Sasa hebu niambie, kama tu hapa hapa ndani media asikusupport, muziki wako utaenda vipi?
Hauwezi
Kwa hiyo mimi ninachoasa upendo, mshikamano, hivyo tu.
Brother mwenyewe shanondo sana, lakini sikukuuliza jina lako. Hebu tungependa kujua unakuita nani?
Mimi jina langu mimi naitwa Kijiji.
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 Wewe ni msanii au ni nani? Na wako mmenyosha nondo vizuri sana, ni msanii?
Mimi sio msanii, lakini ni mtu ambaye napenda sana mambo ya entertainment, napenda sana burudani, napenda muziki, napenda kujichanganya na marafiki zangu ambao wanafanya muziki, umeona.
Mchangani.
Kwa na mimi naweza nikasema muziki ni moja kati ya sehemu ya maisha yangu. Vitu vingi sana navifuatilia katika mambo ya muziki, lakini mimi sio msanii, mimi nina issue zingine kabisa.
Asante sana bro.
Shukrani.
Bwana, tulikuwa na mwenetu anaitwa Kijiji. Nadhani amenyosha nondo sana kuhusiana na issue nzima ya Mbosso Khan na Diamond Platnumz, lakini Baba Levo ambaye ndio anaonekana kama kuwa chanzo. Mwenetu amenyosha nondo sana. Mimi sina haja kuzungumza mtu mwingine yoyote kwa sababu ameshibisha, amewashauri wasanii, lakini amewashauri wadau kiujumla wa mziki. Mimi sina mengi. Ulikuwa na mimi Keke_Miujiza kwenye Instagram na hii ni Miujiza TV. Usiache kusubscribe, usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok @Miujiza TV. Asante sana kwa Mabati Zone Tanzania, hawa jamaa wanauzaji mabati aina zote, lakini pia panga bei, jamaa wanauza simu, gari na nini na vitu kama hivyo, bila kuwasahau Nyamonge Sports wanajihusisha na issue nzima ya michezo especially walemavu. Asante sana, hadi wakati mwingine, bye bye.
Subscribe Miujiza TV.